Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya limekuwa mstari wa mbele katika jitihada za kuimarisha viwango vya afya katika jamii kwa ushirikiano na idara ya afya katika kaunti ya Narok na washirika wengine. Shirika hili liliwekeza katika kuwatumia wahudumu wa afya wa kujitolea, yani Community Health Volunteers, kubadilisha maisha ya wanajamii wenzao. Kwa muda sasa, wahudumu hawa wamekuwa wakitoa mafunzo muhimu kuhusu mtindo bora wa maisha katika jamii. Na ni kutokana na hili ambapo tunafunga safari kuangazia baadhi ya mafanikio yaliyoshuhudiwa kutoka kwa kazi zao. Tunawasili katika kijiji cha Kotel, eneo la Naikarra, Narok Magharibi, yapata kilomita 80 kutoka mjini Narok. Nyumbani kwake Bi Noseure Sinti. Hapa tunakaribishwa kwa mandhari ya kupendeza ya nyasi zilizofanya sura ya boma hili kuvutia, mbuzi wakionekana kwa umbali wa kila nyasi. Ujumbe wetu unalakiwa na mhudumu wa kiafya wa kujitolea, yaani Community Health Volunteer, Bwana Jeremiah Sinti. Kwa muda wa zaidi ya miaka 3, Bwana Sinti amekuwa akijihusisha na utoaji wa mafunzo kwa wanakijiji kuhusu jinsi ya kujiepusha na mitindo na mienendo ya kimaisha ambayo kwa miaka na mikaka imekuwa na madhara mabaya kwao kuliko faida.
Oh, my name is Jeremiah Sindi, CBS, CV3, CHV, hapa kwa Tel Village. Tumekuja kukutana leo na NGO hii Red Cross. Mimi nafanyanga kazi ya udaktari nyumbani CHV hapa kwa Tel. Na niko train.
Tatizo la magonjwa na hata vifo vinavyotokana na magonjwa kama vile kimeta yanayoambukizwa kwa kula nyama ya mnyama aliyefariki kutokana na kuugua kimeta au athrax yalikuwa yakiripotiwa kila kuchao katika kijiji hiki. Lakini sasa visa hivyo vimepungua kwa kiwango kikubwa kufuatia juhudi za Sinti na wengine kuhamasisha wanajamii kujiepusha na mwenendo huo.
Red Cross walikuja kutufunza na nimeona hiyo kwa sababu zamani tulikuwa tunakula kondoo inakufa, ng'ombe, na sisi tunakula tu kwa tunajua ni mbaya. Sisi tunakula tu. Kuna wale watu wanakuwa wagonjwa lakini sio sana. Lakini tangu tulipokuja kupata hiyo tuliambiwa ni mbaya, siku hizi kondoo ikikufa, tuseme kondoo, ng'ombe, nimeeleza watu ni mbaya kukula hiyo, sio tunachoma ama tunaweka shimo.
Matamshi yake yanasisitizwa na Marion Mboki ambaye ni muuguzi katika zahanati ya kijamii ya Naikarra.
Kitambo walikuwa wanakula nyama ya wanyama wenye wamekufa na watu wanagonjeka, lakini walipopata hayo mafunzo waliweza kubadilika, na sasa mnyama yote akikufa anazikwa, hawakuli tena. So kutokana na hayo hatujapata tena watu wenye wanaripotiwa kule hospitali wakiwa wagonjwa. Pia hatujapata tena wenye wamepata mashida ya tumbo kama ya kuendesha.
Hiyo mbuzi sijui kama ni mgonjwa, sijui kama iko na shida gani, lakini sisi wamekula na wamekunywa supu yake. Alafu sasa sisi wamekula tu, lakini wameumwa na tumbo, kufura, masumbuo ya mwili tu. Lakini Mungu amenisaidia sasa sisi, maana sisi wamepata dawa, lakini uko na watu wetu ndio wameenda mpaka Narok na wamenisumbua tu kwa hiyo nini, kwa hiyo nyama ya mbuzi hii iko na hiyo shida.
Naa kesipa taadii ena siai amu keye taadii nkinejik tenakop naa ekinya nimikiyiolo ajo kainyoo naita naatoi.
Ni ukweli kwamba mbuzi wanakufa sana huku na tunakula. Ukweli ni kwamba kitambo tulikuwa tunakula nyama ya mbuzi akikufa bila kujua kiini kilikuwa nini, ila kwa sasa hatukuli.
Kake ore taata mekure taata taata naa ekinya naari duo nimikiyiolo ajo kainyoo nawa naa kejito naari iltung'anak inkoshuak
Kwa maana kitambo watu wakila nyama hii, baadhi waliumwa na tumbo, labda ni kwa sababu ya ugonjwa. Hayo mambo yote ni ya ukweli.
naa kajo ina toki naari duo naitodor iltung'anak ina moyian naari enoshi dake. Neeku kesipa taadii keetae nena tokitin pookin tenakop.
Kake mokire kinya amu kitajeutua ninye. Neeku mokire naa kinya kinturraitie apa ilo kuak. Neeku ore taata Naa enkiteng' ake natupukuo kinyi.
Pia kitambo tulikuwa tunakula nyama ya mifugo ikikufa.
Nikinya apa kitambo, kietuo apa ijo keitu kimuoyu amu apa kitasiokito dii ajeu.
Tumeacha hiyo mila, hatukugonjeka, na pia umesikia Jeremiah amesema hataki hiyo mila, na sasa wao ndio wanatuongoza.
Neeku mokire apa kinturraitie apa ilo kuak. Netolimuo sii ninye Jeremiah ajo mokire ayieu ilo kuak. Nikinturraa naa amu etaa nkera naarikito yiok, tenaa duo kulo oorikito yiok naa kinturraitie naa ilo kuak. Etaa naa ninche kirukurukore. Neeku nejia taa ikununo.
Temptation ziko, lakini sasa kulingana na madhara ambayo wamejionea, kuna watu wenye walikuwa wakikula carcass ya dead animals na walijionea watu wanagonjeka na wanateseka, mtu akilazwa hospitalini, so wanajikaza tu kutokula. Pia tunajaribu kuwafunza kwa mambo ya lishe, mtu at least akuwe na tuseme ka garden hapo nyuma ya nyumba na anajitengenezea kachakula kule.
Kando na hayo, ugonjwa wa kuharisha au kipindupindu unaotokana na unywaji maji chafu kufuatia kujisaidia ovyo ovyo vichakani au misituni pia vimepungua, kwani wanakijiji wa Kotel wamekumbatia ujenzi na matumizi ya choo sawa na kuchemsha maji kabla ya kuyanywa.
Walitufunza zamani kulikuwa na toilet 12 kwa hii kijiji yangu. Saa hii 5 imeongezeka kwa sababu nimepata hiyo mafunzo nikasomesha wa Kotel. Kuna wale wameshika, especially hii village ya baba yangu Mama Jane alijikakamua akajenga hiyo toilet, ndio unaona hapo na inatumika.
Naa enaai enaang' ata elde kijanai.
Na hili ni boma langu na huyu ni mtoto wangu.
Naa ore apa kitii kimaasai meeta enikiyiolo, nikietuo ayiolou.
Na kitambo hatukuwa tunajua chochote, ila kwa sasa kila kitu imebadilika, na sasa ndio maana tunajenga choo kupitia kwa watoto wetu.
Eetuo ake aponu irkijanani neponu ayiolou. Noona nchooi naiterutua aashet. Ore duo peemesheta towueji pookin kidurritae, meeta oltung'ani lemelo olchamba lenye.
Na sasa bado kila mtu hajajenga choo kwa sababu kila mmoja anahama shamba lake.
Itoning'o? Kitamaa apa ntokitin apa naaye.
Watu hawakuwa na choo kitambo, na kwa sasa walipata kujua umuhimu wa choo na madhara ya kutokuwa na choo, na kwa sasa watu wengi wako na machoo manyumbani. Ingine ni maji safi. Watu wako wanajua kutumia maji safi ama kuwa na maji safi nyumbani, na kwa sasa mtu kama hata anapata maji kutoka mtoni anakuja kuchemsha ile maji ili waweze kukunywa.
Hiyo maji sisi tunaokota kwa hiyo borehole, tunaingisha hiyo kitu na ninaona maji kwa dakika inakuwa mzuri. So nimefurahi hiyo dawa ya kuweka maji.
Baada ya hayo, tunafunga safari na kufululiza moja kwa moja hadi kijiji jirani cha Mashambani, na hapa tunatua katika boma lake Bi Nancy Musanga ambaye pia ni mhudumu wa afya wa kujitolea.
Kwa majina naitwa Nancy Musanga, natoka Naikarra village ambayo inaitwa Mashambani.
Hapa anatuelezea safari yake na ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Mimi nilikuwa kati ya wale ambao walikuwa affected. Kuna umbwa ilitokea mahali, kulikuwa masaa ya usiku, ikaja ikawa imekimbishwa na watu kutoka juu, halafu ikatupitia, ikawa imeingia hiyo boma ya ng'ombe ikauma punda. Punda wamelala mahali moja na ng'ombe, akawa ameuma punda. Baada ya kuuma punda, punda akagonjeka, hata ingawa hakuonyesha signs za rabies sana, lakini tuliona tu dalili. Baadaye kidogo umbwa huyo punda akakufa. Tulimpeleka tu kutumia wheelbarrow kwa sababu alikufia pale pale mahali ng'ombe wamelala, tukamzika mahali hapo juu ya boma. Baada ya siku chache tukapata ng'ombe wamegonjeka. Baadaye kidogo ng'ombe wakawa ni kama wako na wazimu, wanaanza kupiga manyumba, wanapiga watu, wanataka kuumana. Sasa niliwaambia watu kuna umbwa ambaye ameuma ile punda. Sasa ikawa punda ameuma ng'ombe. Wakati huo tuliita daktari wa veterinary akaweza kudunga ng'ombe wote.
Sasa ng'ombe walikufa nao wawili. Tuliwafanyia the same, niliwaambia msiguse, msikule, msiwachinje, lakini tuliwazika pia.
Hata hivyo, kinachobainika barabara kutokana na kisa hiki chake Bi Msanga ni kwamba jamii imefahamishwa ipasavyo jinsi ya kutambua na kushughulikia visa vya kichaa cha mbwa.
Unapokuwa na kitu ambaye ameuma na hiyo umbwa wa rabies, sign zake ni unapata ni kama mtu, kama ni ng'ombe anakuwa ni kama wazimu, anapita tu mahali akiumana, pia naye anatoatoa mate, anatoa mate kwa wingi, mate inatiririka ni kama maji. Halafu sasa anaanza kuwa akitaka tu kuuma, akipita, kuuma akipita.
Sahizi tuseme cases zimepungua, si kama zamani, kwa sababu ya chanjo ya maumbwa yenye inafanywa kwa vijiji, tumiwa CHV na Coleas na veterinary officers kwa kila kijiji. Sasa tunaona hiyo imepunguza kiwango ya cases ya hizo ugonjwa ya rabies. Kenye watu wamefunzwa, especially CHVs, mtu akipatana na mtu ameumwa na umbwa huwa wanasafisha hiyo pahali na maji safi na maji ya sabuni kabisa kabisa, na wakimbishwe kwa hospitali. Ndio. Kama kuna mtu ameumwa kabisa ile ya ku bleed, kuvuja damu mahali ameumwa, at least wana arrest hiyo bleeding na wakuja wametrainiwa vile wana handle. Sasa tunafurahia juu wanaokolea hiyo kama hemorrhage at least inapungua juu ya CHV wanafunza watu.
Kutokana na juhudi za wahudumu wa kiafya wa kujitolea, maisha ya wanajamii wa eneo hili yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, kuna mengi ambayo bado yanahitaji kuimarishwa ili kuwawezesha kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Ile jeki ningependa tupigwe ni kwa CHVs. CHVs ndio watu ambao wanatusaidia katika vijiji na ndio watu wanatusaidia katika pia facility. Maana unapata mimi kama daktari singefika kule, singeweza kufika all the villages kupeana hii message, lakini nikiita CHV kutoka CHV moja kutoka village nimfunze kuhusu maneno ya choo na maji safi na mambo mengine ya magonjwa, atafikisha kule kwa village yake. So ile support kubwa yenye ingetusaidia ni kama wangesaidika wao wenyewe kusapotiwa kwa chochote ambacho ingewezekana ili waweze kufika all the households na waweze kupeana hii message.
Kutoka saa hii ama miaka 2 iliyopita na ukilinganisha, health seeking behavior ya watu imebadilika. Saizi watu kupitia maredio, kupitia hizi organization kama Red Cross na zingine yenye inaenda mpaka kwa kila kijiji, imesaidia sana sana, kwa sababu mtu anapoumwa na umbwa ama na paka, tunafurahia kama wauguzi juu ni saa hizo mtu analetwa tu kama ameumwa saa hizo.
Kwa sasa hivi tuna choo mingi. Unapata kwa household almost kwa village half of the households wako na choo. So hata wakihama hapo pahali wamehamia, maybe kuna a household na moja iko na choo, so wanaweza kutumia hiyo. Kuhusu usafi wamejua pia kwamba choo huoshwa. So wanaosha kwa maji na pia wanatumia jifu jinsi walivyofunzwa na CHV.
Naam, tunapotamatisha shughuli na ziara yetu ya eneo hili la Naikarra na kufunga safari kurejea tulikotoka, hatuna wasiwasi kuwa juhudi za kuelimisha jamii hapa kuhusu kujikinga na magonjwa yanayoambukizwa kwa kula nyama ya wanyama waliofariki pamoja na umuhimu wa kukumbatia usafi na matumizi ya choo zimefanikiwa, hata ingawa kuna haja ya kuendelea kufanya mengi zaidi. Shukrani za dhati kwa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Narok, idara ya kiafya ya kaunti sawa na wafadhili wengine. Kwa niaba ya mwenzangu John Waishwa, mimi ni Isaya Burugu, kwa heri.